Mimi nikwambie kitu kimoja, kila kitu kinakwenda na mipango, kila kitu kinakwenda na jinsi mstari halisi ulivyopangwa. Binafsi tulikuwa tumepanga kwamba lazima kwa sababu hakutangazwa Haji Manara kama anakuja kufanya hii kazi, lakini mwisho wa siku ilikuwa kama ni surprise kwa mashabiki. Umeelewa vizuri? Ni kwamba sisi ndani ya influencer, ndani ya Yanga, sisi mashabiki wakubwa tulijua kwamba Haji Manara mwisho wa siku anakuja kuimalizia ile kazi. Umeelewa? Lakini sio kwamba tamasha lilipoa. Tamasha lilikuwa zuri, tamasha lilikuwa na mwitikio mzuri. Ni watu ambao wanaenda kuzungumza, wale ambao wanasherehekea siku yao ndio wanaozungumza vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini ukiangalia humo ndani maandalizi kuanzia wiki hii wiki yote ya Mwananchi, maandalizi yalikuwa bora sana. Hata jana sisi tulikuwa hapo ndani, kulikuwa na maandalizi bora sana. Mapambo nini, kila kitu kifupi humo ndani yalikuwa yuko vizuri. Sherehe imefana, sherehe imekuwa bomba. Hakuna mtu anayekuja humo ndani analalamika kama jana. Watu wametoka humo wametukana, wamekutukana kikosi chao, na nyinyi mashahidi, nyinyi mmeona watu wametoka humo ndani wamelalamika, wamezungumza vitu ambavyo vivyo. Kiufupi jana wao, yani hii wiki, hii siku yao hii, siku yao ambao wameiazimisha jana sherehe yao ni kwamba wao hawakukata tiketi. Watu wamefanywa wajinga. Unajua mashabiki wa Simba mimi nawashangaga sana. Umekata tiketi yako kwa ajili ya kwenda kuiangalia fainali ya shirikisho, unakwamba unaambiwa unakuja kuangalia nini? Siku yako. Kwa hiyo jana wamejazana uwanjani na wengine wameingia bure. Kwa sababu ya nini? Bure tu zile ndugu zangu.
Je, umeenjoy mpira?
Mimi mpira nimeenjoy sana, lakini nimeenjoy zaidi kuwaona wachezaji mmoja mmoja, lakini kwa kosi jumla tukiangalia ni kwamba wote wana talent ya kutosha. Hakuna mchezaji anayetegemea nguvu. Kuna wachezaji wote ambao wamesajiliwa humu ndani ni wachezaji ambao wana talent za kutosha. Lakini yote kwa yote, mchezaji ambaye binafsi nilikuwa natamani sana kumuona na nimefaidika leo kumuona tena kwa mara nyingine kama mara ya nne sasa, baada ya kumuona mazoezini, baada ya kumuona Rwanda na hapa leo nimekuja kumuona. Nimefurahi sana kumuona Mohamed Doumbia, shughuli anayokwenda kufanya kila siku kuna kitu anakifanya kikubwa sana. Yaani yule Mohamed Doumbia ukimchukua ukimwangalia jinsi alivyo ni Iniesta yani. Yaani yule Iniesta, unamkumbuka Iniesta? Yule ambaye alikuwa anachezea Barcelona. Ni Iniesta mtupu, tofauti yao ni ngozi. Yaani kwamba huyu ni mweusi, yule ni mweupe. Lakini ukimchukua ngozi yake, yani ngozi nyeupe ukiibandika kwa ndugu yetu Mohamed Doumbia, ni Iniesta mtupu, namna miguu yake inavyozungumza katika mpira. Yaani mpira unamuheshimu, unaheshimu miguu ya Doumbia. Kiufupi nikwambie kitu kimoja, Doumbia ameiheshimisha Tanzania. Na mimi niseme kitu kimoja, Doumbia amekuja kuubaka mpira wa Tanzania. Tafute namna nyingine ya kumpeleka sehemu nyingine ambayo anastahili kwenda kukaa. Lakini kwa mpira wetu wa Tanzania watu watakufa nyingi, watapigwa nyingi. Anaubaka mpira wa Tanzania.
Celestine Ecua mfungaji pekee wa bao siku hii ya leo.
Naam.
Inasemekana balaa jipya limekuja mjini kuelekea tarehe 16. Unadhani maajabu haya yataenda kuendelea?
Yaani mimi nikimuona nilikuwa namwangalia sana Zouzoua Pacome alivyokuwa anaisumbua ligi ya Tanzania, anasumbua vilabu vya Tanzania. Sio? Lakini limekuja balaa jingine, limekuja dude nyingine zito, dude lenye balaa. Yaani kiufupi huyo Celestine Ecua unazungumzia, yani tumempata Pacome mwingine namba 2 ambaye anakuja kuonyesha kile ambacho anacho Pacome. Miguu yake inaongea katika mpira, miguu yake inajua nini ambacho anakifanya. Yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, kama walikuwa wanatamani Pacome aondoke afanyiwe vitu vyovyote katika firigisi zile ambazo zilikuwa zinaendelea zingine, lakini tunasema hivi, tumemleta mtu mwingine ambaye ana miguu kama inavyozungumza miguu ya Pacome katika mpira wetu katika ligi ya Tanzania. Lakini mimi niseme kitu kimoja, engineer tumsifu sana na tumtakie kila laheri na Mungu amweke sehemu nzuri sana katika mafanikio yake, kwa sababu anachokitaka yeye ni kunyanyua mpira wa miguu, na ndio maana anakwenda kusajili wachezaji wenye uwezo mkubwa, wachezaji ambao wanajua nini ambacho Tanzania tunakitaka. Yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, tumesajili usajili bora sana. Doumbia, Celestine Ecua, Boiti, wote wamekuja kufanya kazi ambayo wametumwa na wananchi na wanakuja kutuwakilisha. Tunaamini mwaka huu kuna mtu tarehe 16 anakula goli 7 na kuendelea.
Mohamed
I swear nakwambia kuna jitu linakuja kufa. Wao sio wanasherehekeaga siku, sisi tunasherehekeaga wiki. Wiki yani kilele cha mwananchi.
cha mwananchi
Sasa ile siku ile tunaenda kuikamilisha tarehe 16. Oya kuna yani yule Doumbia Iniesta mtupu. Yani kuna kazi kubwa sana. Yani ukimkaba Pacome kuna Celestine Ecua, kuna Doumbia, unaenda kumkaba nani? Kwa mabeki hao ambao jana walikuwa wanalalamika humu ndani. Nimeangalia mpira wa ajabu sana. Leo sisi tumeficha vitu vyetu. Umeona Pacome kacheza?
hajacheza,
Hajacheza Pacome, sio? Kakaa pembeni. Unajua ni kwa sababu gani? Tarehe 15 anakuja kutoa majibu, 16 sisi tunakuja. Yaani tarehe 16 anakuja kutoa majibu. Mtafuteni tarehe 15 niwaambie kwa nini alikaa pembeni.
ndo zile nyundo za kichwa, ndo zile nyundo za kichwa.
Tena tutawapiga sana. Yaani tutawapiga sana kichwani. Yaani mwaka huu ni kupiga.
Yaani wewe hata ukijifanya umezimia sisi tunapiga. Ukija leo tunapiga, yani tunahakikisha wewe unakufa. Eh bwana, mwendo wa kupiga kichwani tu.
Mohamed Hussein Tshabalala kwa mara ya kwanza anachezea kikosi cha Yanga.
Fundi. Nafikiri ngoja nikwambie kitu kimoja.
Umeonaje?
Nafikiri katika watu ambao walishawahi kunioji nyuma huko kabla Tshabalala hajasajiliwa na Yanga, wewe ulikuwa mmoja wapo katika watu ambao unawakubali kutoka upande wa Simba ambao unamuona anaweza akaadapt moja kwa moja kwenye Dar es Salaam Young Africans. Nilikwambia moja kwa moja kipindi kile kwamba Mohamed Hussein Tshabalala kote media nyingi nilikuwa nasema ni mchezaji ambaye akija kwetu ana deserve moja kwa moja kupata namba. Na leo nimemuona kazi anayoifanya. Ndugu yetu ana kiwango kikubwa, ni mchezaji mzuri, lazima Watanzania tujivunie kile ambacho anacho. Anafanya kazi kubwa timu ya taifa na leo anakuja kuifanya kazi katika klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi niseme kitu kimoja, ni mchezaji ambaye tunatakiwa kujivunia Watanzania. Ni mchezaji ambaye ameingia sehemu sahihi. Yaani kama ni mtu ambaye alikuwa anatafuta thawabu duniani, tayari yule bwana kishaingia katika amani ya pepo. Yaani mbingu, ardhi zote jamaa zinamwangalia yeye. Mimi niseme kitu kimoja, tumepata mchezaji bora na kuna ushindani mkubwa. Nikimwangalia Chadrack Boka hatokubali kukaa benchi, lakini hata Tshabalala mwenyewe hatokubali kukaa benchi. Kwa hiyo tunaangalia lile bato atakayokuja kupigwa, si ndio? Nani atakubali kumpisha mwenzake? Lakini yote kwa yote mimi naamini mwalimu anajua nini ambacho anakifanya, kwa sababu ni mwalimu ambaye ukimwangalia amecheza mashindano makubwa mpaka ya dunia, anajua kabisa kwa uwezo aliokuwa nao wale watu. Leo anacheza Tshabalala, kesho anacheza wewe mwanamisi nani, nikukuuliza kati ya Tshabalala na Chadrack Boka unataka umwanzishe nani?
Yeyote atakayefanya vizuri mazoezi.
Basi yani mimi yoyote atakayempanga kwangu ni fair tu. Umeelewa vizuri eh? Asanteni sana. Mimi niwatakie kila laheri, lakini yote kwa yote ma influencer tumefanya kazi kubwa, tujipongeze kwa pamoja. Hatukuwahi kufanya media tour ya aina yoyote. Hatukuwahi kuingia sehemu yote zaidi ya kupush hili jambo kwenye simu zetu tu na kuuza tiketi zetu. Lakini nimshukuru Ali Shabani Kamwe kwa kubuni mwamvuli wa Dar es Salaam Young Africans, yani mwamvuli wa nini? Wa Yanga. Umefanya kazi kubwa sana. Asanteni sana.